So Diva, tuzungumze kidogo kuhusiana na unajua uko ni mtangazaji, kwa hiyo unafuatilia vitu vingi sana ambavyo vinatokea. And plus hii issue ya HARMONIZE na KAJALA kuvishana pete imekuwa ni issue kubwa sana.
Kila kitu.
It was trending like all over social media na nini.
The future husband and wife.
Ehe. Kwanza ulitegemea watafika hapa kutokana na kile ambacho kilitokea kipindi kile?
Nilitegemea kabisa 100%, huwezi kuamini.
Kwa nini?
'Cause wakati uko pale kwenye ile kesi, I was pretty much involved as a journalist na KAJALA was there.
Yeah.
Unajua mimi najua kusoma pia kusoma mtu akili. Ni well trained for that. Sitakwambia where. Lakini najua kusoma hizi akili. Na ndio maana kwenye kesi ile ukuona mimi nikiwa harassed like the rest. Nilienda tofauti na wengine, ukuona vitu kamera sijui nini nini.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tulipokuwa pale kuna polisi mmoja mpelelezi aliniambia, "Diva, umeona hawa watarudiana."
Okay.
Mpelelezi mkuu wa ile kesi. Nikamwambia, "How did you know?"
Ndio kipindi kile cha kesi ya kusambaza video na nini. Yeah.
Akasema love conquers everything. Nikana mwangalia Paula, she was really struggling, aliwekwa ndani mpaka jela ile kwenda there and here. Hasira, wote tuna hasira tu. Kwa vipi? Mimi I helped HARMONIZE na promo yake back then. Sikuwa napata chochote. I was doing it for the love. Ndio maana niliwaambia watu mimi nitamshabikia DIAMOND hadi nakufa. So back then nilijua true color ya HARMONIZE ni ipi. I'm grateful. Lakini pia the other side of him nikaa namchukulia kama mtoto. He's growing up. Anachopitia, most of celebrities I think been there. Baadaye wanakaa sawa. So nikaona tu ni safari HARMONIZE anapitia. Baadaye yani nilivyofikiria. Kwa when I was there to experience that and whatever happened, I was like, I knew it. Umeniona hata nimeandika.
No.
Yani I knew angerudiana kabisa tena ingeenda this far ya kuvishana pete.
Okay.
Kwa when everything happened, mimi nampenda sana KAJALA. Kiukweli KAJALA hana matatizo na mtu kabisa. Kama you know that lady, she has a sweetheart. I say ana moyo, ni mtu na nusu. And Paula, she's my baby. Paula amezaliwa, mimi nimembeba yule.
Yeah.
Yeah, nampenda hasa. Kwa nilivyoona ile situation, nili understand situation kama binadamu, kama mtu wa media, lakini as a love expert, I was like, oh, love, man. You never know with love.
Okay.
You know? Kwa nilimcheck KAJALA nikamwambia, "Babe, if it makes you happy, go for it." That's all. Mwisho wa siku, it's all about being happy with someone you love. So hata kama ile it's me against the world, hata kama watu wawe against you guys, lakini you guys love each other. Just go for it. Yani forget the past. Go for it. Focus on your love. Ipalilie hasa. Enjoy it. With KAJALA, I'm sure HARMONIZE atabadilika sana.
Unaona kama wanaweza kukaa kwa muda mrefu pamoja?
Yani atakaa naye atabadilika. Mimi ninavyoiona ni tofauti na watu wanavyoiona. They've been together.
Yeah.
A lot of bad things happened. Wamerudi tena pamoja. Familia za Uswahilini wanapitia vitu gani? Na yani, just because these people are celebrities doesn't mean yani love haiwezi ka win over. So nilivyoangalia, I was like, oh my God, it's love.
Yeah.
Be happy. I'm happy for her. And is very happy for her.
Okay.
Very positive, very happy for her.
No, not HARMONIZE.
I wish HARMONIZE abadilike awe the HARMONIZE that I knew the first time I met him. Lakini amebadilika pia.
Okay.
There's some massive changes I see. I don't know. Ndio maana nakwambia with KAJALA atabadilika.
Kuna vitu na unaona kabisa kavibadilisha kwa HARMONIZE.
Yes, atabadilika zaidi.
Okay.
Atakuwa
Okay.
mkaka.
Umeona show ya
Atakuwa responsible na vitu vingi, akumbuke wema wa watu waliowahi kumfanyia as well.
Yeah.
Mi nilimind big time.
Okay.
Kabisa, straight up. Lakini si binadamu, nobody is perfect.
Okay, aliko kwenye ndoa unaweza kaenda ndoa yao.
No, hapana.
Kwa nini? Na KAJALA ni rafiki yako.
I love KAJALA, but I will never went kwenye ndoa. I have my reasons. Yeah.
Hizo ni personal issues.
Not personal, siwezi.
Yeah.
Nampenda KAJALA, I wish her all the best, lakini siwezi kwenda kwenye ndoa ya HARMONIZE na KAJALA.
Unajua mi na misimamo yangu kidogo.
Yeah.
Yani na misimamo yangu sana tu. Ah, siwezi. Lakini nampenda sana KAJALA and I wish her all the best.
Okay. Mtoto wake siku ile kutokea, watu wengi walikuwa surprised. Paula kwenda kumsupport mama yake kwa sababu ilikuwa maneno kwamba hajapenda kile kilichotokea na vitu, unaelewa tena.
Ndio watu wa mitandao.
Yeah.
Watu wana mambo mengi.
Ulikuwa surprised pia kumuona mwanae?
No.
Why?
We, Paula, she's a sweetheart. Unapomzungumzia Paula na KAJALA, hawa ni watu wenye upendo sana. These are people ambao they can change hate with love.
Yeah.
Yes, so I was, yani everything you expect kabisa. And I was like, wow, this is good.
Okay. Kidogo kuhusu your boss, lakini hapa tumzungumze kama msanii Diamond Platnumz. Tumeona Sasa hivi yupo nje anafanya tour.
Boss wangu nampenda sana. Yes, he's doing the world tour.
Forward tour.
Yes.
Show ya Afro Nation umeiona hopefully.
Kabisa, kabisa.
Show juzi amefanya Belgium.
Yani naangalia kila kitu chake.
Everything. Unaozungumziaje hiyo ukielewa muziki wa Afrika unavyoenda sasa hivi?
Msanii namba 1 Africa, ladies and gentlemen, ni Diamond Platnumz. Yani hakunaga na hatatokea.
Okay.
He has everything, like Diamond is a full package. Ana moyo wa upendo. Jamani, ana moyo wa upendo sijai kuona. Ana samehe watu, ni mfanyabiashara, anajali watu, anajali watu wake. Ndio ametuonyesha the whole meaning of the value chain, chain yenye thamani.
Yeah.
Kwamba unapoithamini chain yenye thamani ni kuanzia juu mpaka yule anayefagia chini.
Sure.
Who does that? It's only Diamond. So man, in Tanzania, man, kunaga kama Diamond, he's irreplaceable. You can't replace that kid and he's gonna go far, eh? Sana tu. Unajua yule ni wale ambao watu wanakuja kustaafu na miaka 40, alafu anamiliki nusu ya Tanzania, kainvest kwenye kila kitu.
Yeah.
Mimi ukiniambia nimzungumzie Diamond mwenye nchi, mwenye Tanzania yake, ameweka Tanzania kwenye map.
Okay.
Yes, that's the reality check. Unapoitaja Tanzania right now, anywhere in the world. Oh, Diamond Platnumz home, right? Mtu kufanya hivyo, that's, oh man, he's such an icon.
For sure.
Yeah, people put you guys need to put respect on my boss name, right?
Respect my boss.
Yeah, respect my boss, man. Respect him.
Au sio?
Mi nampenda sana tena.
Aha.
Namuombeaga kabisa, nafanya dua namuombea.
Yaani ukiwa umekaa mwenyewe katika maombi yako unamkumbuka.
I pray for him every day.
Okay.
Every day.
Wow.
Yeah.
That's love.
Yani every day.
Okay. Kipindi yuko Ureno baada ya ile show ya Afro Nation akatutambulisha mwenyewe sasa, kwa sababu zilikuwepo story before kwamba anatoka na ZUCHU, right? Kuna moja comment imetrend, Zuchu's husband, you know, uliiona hopefully.
Eh. Nani hajaiona? Ndugu wangu mwenyewe kaiona.
Unalionaje ile huba? Unalionaje penzi lao?
Both of them.
Yeah.
Such a gem. Yani gem, gem, gem. My two favorite in the world. Zamani was, oh, Jay-Z and Beyonce, but right now, just Diamond and ZUCHU. If Zuchu's husband. Ah, man. Wali perform kwenye harusi yangu with lots of love. Yani nawapenda wale. Wenyewe wanajua nafikiri.
Wamekuonesha upendo mkubwa sana.
Sana. Yani nyinyi Diamond, I wish watu wangemjua. Ay, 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 he's just special.
Okay.
Kabisa. Hamna kumfananisha na yoyote ambaye anamuingia.
Do you think pale ndo amefika bwana Diamond?
Tena he's gonna go far. I'm telling you, mpaka anastaafu, anamiliki nusu ya nchi. Investment. Because right now he's so into business. Yani unaona mtu kabisa huyu, unajua eh?
So nafikiri yote hiyo ni kuna impact ya ZUCHU hapo kwenye masuala ya mahusiano kuboost mambo ya jamaa yaende.
No, yeye mwenyewe.
I mean kumweka akili sawa, anazungumzia kiivo.
No, yeye mwenyewe.
Okay.
People grow up wanaangalia vitu, na familia wanaangalia vitu kwa majicho tofauti. Yani Diamond ni kama tuseme si Nelson Mandela of the when Nelson, yani it's Nelson Mandela of the politics. You put Nelson Mandela in the music era, like this is Diamond we're talking about.
Okay.
In the future, yani when you mention like the role models and the icons and Tanzania, who are we celebrating? It was, oh, we're celebrating Diamond.
Okay.
Yeah.
Kuna watu wanaona kama ZUCHU ameweka career yake kwenye line, ikitokea wameachana huko mbele na nini.
I think it's just Diamond. You know it's Diamond versus Diamond. Nampenda sana Zuchu pia. Zuchu ni Diamond wa kike. Wamwangalie dancing, yani like, ZUCHU noma nyinyi, yule mtoto yule.
Yeah,
Unajua ni msanii pekee anatoa double trouble alafu anatulia na zote zinaenda.
Yeah, for sure.
Beyonce pekee ndo duniani anafanya vile. ZUCHU doing that right now. Performance is crazy, man. Man, that lady can perform. She's a performer. Very free on stage. She's a Sasha Fierce of the nation, you know? Yeah, she's a fierce, like, she's the female lion, I'm telling you.
La mwisho kwa uso wao, nadhani ndio tutakuwa tunamaliza hapo. Do you think mahusiano yao yataharibu career ya ZUCHU? Kwa sababu Diamond, tunataka tukazungumzia career yake, ashafanikiwa to the point ambayo like No.
ZUCHU doesn't need relationship to be on top. ZUCHU is talented. She is massive talented. Unajua ukimsikiliza hivi unapata goosebumps. Kuna watu wanataka wawe juu kwa kuwa na mahusiano na watu. No, it's totally different with ZUCHU and Diamond. When you look at ZUCHU, ZUCHU is just ZUCHU. It is ZUCHU versus ZUCHU. Diamond is just Diamond. It is Diamond versus Diamond. ZUCHU noma. Yani bila kumweka hata picha ya Diamond pale, mweke ZUCHU hapa sasa hivi, weka nyimbo zake. Kuna msichana gani anamsogelea pale?
So kwa mtazamo wako ni number one female kwa artist wa Tanzania?
In Africa, Not Tanzania, in Africa. Kwa sasa hivi wewe unamsikia Yemi Alade? Savage.
Sio kama zamani.
Kila mtu ZUCHU. Wewe acheni kabisa hii dunia. Yani she's a game changer. Yani wewe ka change game pa pa pa.
Diva, najua na mengi sana, tushapiga story nyingi sana. Thank you so much for your time.
Nikamwai mume wangu jamani.
Bwana Abdul sasa hivi asijakawa kamind huko, maana alisema yuko njiani.
Voice note. Kaniuliza if the car is like the flat tire, it's flat like that.
Okay. So, thank you so much for watching. Asante Diva kwa kuwa hapa leo. Ni interview fulani imepigwa late night.
Kabisa.
Na you know it's a vibe. Siku zote tukikutana.
Kabisa, kabisa.
I'll see you.
And I don't do interviews much.
Better.
So, this is exclusive.
So this one is Exclusive and special one.
Kabisa.
I'll see you. Thank you so much for watching.
Yani this is exclusive. Sijai kuwazungumzia ma ex-wife.
Abduli Kapagawa na Huba la Kitanga. See you guys next time. Mimi naitwa Chris Favors.